Nimevutiwa sana na namna ambavyo banda la Halmashauri ya Manispaa ya Temeke ambavyo limeweza kukusanya wajasiriamali wengi wa kutosha, lakini na shughuli ambazo zinafanywa na Manispaa ya Temeke ndani ya banda hili. Nimepitia karibu wajasiriamali wote kujionea namna ambavyo wanafanya biashara, lakini kitu cha kujivuna kama Manispaa ya Temeke ni kwamba wajasiriamali hawa ni wanufaika wa mikopo ya 10% na ni watu ambao kwa kweli ukiongea nao, lakini kwa uthibitisho wa bidhaa walizonazo, ni watu ambao wanajituma, ni watu ambao wako tayari kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba maisha yao wenyewe yanakuwa bora, lakini maisha ya wanaowazunguka kwa maana ya familia yanakuwa bora na hatimaye kuweza kulipa kodi kwa serikali ambayo sisi sasa inatusaidia katika makusanyo yetu kukusanya na 10% kurudi kwa mfumo wa mikopo ya 10%. Mwaka wa fedha huu tunaoanza nao, moja ya kipaumbele chetu katika eneo hili la mikopo ya 10% kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya namna ya kufanya biashara, lakini namna ambavyo vikundi hivi vinaweza kusimamia miradi yao na kurejesha. Kutoa mikopo ni kitu kimoja, lakini urejeshaji wa mikopo ni kitu cha pili. Sasa wajibu wetu kama halmashauri ni kulea vikundi hivi. Tunapokopesha hatutupi. Tunapokopesha ni lazima tuwe walezi kwenye vikundi hivi ili vilete manufaa kwa jamii, vilete marejesho yao ambayo yatabadilika kuwa mkopo kwa vikundi vingine. Tunaamini wananchi wengi wa Manispaa ya Temeke wanahitaji kupata mikopo, na nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wa Manispaa ya Temeke kupitia vikundi, kupitia maandiko ambayo watakuwa wameandika na kupitishwa na Idara ya Maendeleo ya Jamii, waje wakope mikopo hii. Mikopo hii ipo kisheria, sio sadaka. Ni wajibu wangu mimi kama mkurugenzi kuhakikisha kwamba ninatoa mikopo kwa vikundi ili kupunguza umaskini, lakini kuisaidia serikali katika azma yake ya kuhakikisha maisha ya Watanzania, maisha ya Wanatemeke yanakuwa ni bora.